Watukufu wa Islam, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla jalalu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Katika juma lililopita kabla ya juma hili ambalo tulikuwa na mgeni, tulikuwa tukielezea nyasia mbalimbali za kuwahusia talabatul ilm, na lubul mawdu ilikuwa ni katika abiyat jaat ala sabili alwasiya kutoka kwa Imamu aljalil Muhammad ibn Idris al-Shafi'i pale aliposema ala lan tanala alilma illa bisittatin, alafu akataja mambo sita, nasi tukawahusia nayo vijana wenye kutafuta elimu ili ilmu yenye manufaa ipatikane. Lakini pia tukaeleza mbalimbali fawaida zinazotokana na nyasia zile, na apate kufika kijana Muislamu katika daraja ya wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja katika Qur'an, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Afike katika daraja ya miongoni mwa wale waliosifiwa katika Qur'an, qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun. Aingie katika ubora miongoni mwa wale waliotajwa katika Qur'an, shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaika wa ulul ilm qaiman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Aingie katika fungu la wa ulul ilm, watu wenye elimu. Baada ya wasia huo unamaliza kipande kidogo kilichobaki, nifungue kurasa nyingine. Kipande hiki ni muhimu sana. Baada ya talibul ilmi kumuhusia nyasia za dhahabu zilizopita, kad yasalu sail au kad yasalu sailun, huenda muulizaji yoyote akauliza, aanze na nini? Aanze na kitu gani? Asome nini kwanza, ili aende manhajia systematic katika kutafuta kwake elimu. Heshima haikupi wewe, ili baraka ienee pahala ulipo, ili maisha yako yashikike katika kheri na baraka. Tamassak bilquran. Allahu akbar, inna dina Muhammadin wa kitabahu aqwa wa aqwa muqila. La tadhkuru kutuba as-sawalif indahu tala'a al-fajru fa atfi'u al-qindila. Anasema msemaji, alfajiri imeshachomoza, nuru imeshaangaza, zimeni vibatari, zimeni kandili, kwa sababu nuru ya Qur'ani imeangaza kila pahala. Ukiwa nayo nuru hiyo, utaona kila unapotembea. Awwalu ma yabda'u bihi au khairu ma yabda'u bihi, anza na Qur'an. Isome Qur'ani kwa kila fununi zake zinazohusu, na miongoni mwa hayo tajwid, ahkamu zake uzijue, kwa sababu Allah anasema warattilil qur'ana tartilan, isome vizuri kwa mipango, kwa arkan, kwa huquq, kwa ahkam, ili uisome kama alivyokuwa akisema akiisoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibn Mas'ud alipomsikia mtu akisema innama sadaqatu lilfuqara'i wal masakin, akamwambia la hakadha aqra'aniha Rasulullah. Anasema tu innama sadaqatu lilfuqara'i wal masakin, hakunisomesha hivyo Mtume. Naambia hakunisomesha hivyo. Akamwambia akakusomeshaje? Sasa innama sadaqatu lilfuqara, akavuta akamuonyesha namna ya Qur'ani inavyosoma, sio unapita tu moja kwa moja. Hivi ndivyo ambavyo Abdullah ibn Mas'udi akafikia daraja akawa ni muqri, bali Mtume akamwambia iqra alayya alquran, hebu nisomee Quran. Akamsomea suratu Nisa mpaka fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Anasema fa idha ainahu tadrifan, nilipomtizama Mtume nikaona macho yake yanatoka machozi. Kwa hiyo anza na Quran.
Qiraatan wa hifdhan, kwa kuisoma vyema na kuihifadhi. Hifadhi Qur'an. Ni wangapi katika talabatul ilmi tumeihifadhi Qur'an? Ni wangapi katika masomo yetu tumeanza na Qur'an? Ukimaliza kusoma Qur'an, kimaliza kuihifadhi, kimaliza kuizunguka Qur'an, sasa anza na kitu kinachoitwa ulumul ala. Ulumul ala hizi huwa wanaziita ulama, yani mafatihul ulum, funguo za elimu. Elimu zote zinazokuja huko baadaye ambazo utatakiwa kuzisoma, funguo yake ni hizi elimu ambazo zinatajwa hapa: nahwa, sarfa, balagha na aksami zake zote na anwai zake zote. Hizi wanaita ulumul ala. Zinakuja na nyingine, hizi ni ahamu, zikija baada ya usulu na vitu vingine. Lakini na fiqhi, utakwendaje kuijua fiqhi, kitabu cha fiqhi bila kusoma lugha? Ufunguo wake ni lugha. Kwa hiyo lughatul arabia ndio miftahul ulum, lugha ya Kiarabu ndio funguo za elimu. Ukiwa umebobea katika lugha utafahamu vilivyoandikwa katika vitabu. Wanachuoni wametutungia vitabu vingi, vitabu havina idadi, vinataka wasomaji. Utakwendaje kukisoma kitabu bila ya kuwa na ala, tools za kuweza wewe kufahamu kilichoandikwa? Na ndio maana tunakorogana sisi Waislamu leo katika upeo wa jambo la kusoma na kuhifadhi au kufahamu. Utakuta Waislamu mabishano mengi tunayokuwa nayo katika ngazi mbalimbali ni kila mmoja amefahamu kivyake ibara iliyo mbele yake, na mara nyingine utaona tunazozana kwenye hadithi moja tu. Bwana Mtume akasema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, kwa hiyo sote tufunge ulimwengu mzima. Mwingine atasema hapana, hii ni am lakini yuradu bihi alkhas. Mwingine atasema hii ni mutlaq lakini kuna ndani yake qaid. Tunakwisha kugombana katika kuifahamu ile hadithi. Mimi nimeifahamu hivi, wewe umeifahamu vile. Na hili si la ajabu, kwa sababu fahamu zinatofautiana. Mtume aliposema la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi bani Quraidha, asisali mmoja wenu sala ya alasiri ila akaisali katika viunga vya Bani Quraidha. Wapo waliosimama katikati ya njia wakasali, na wapo waliosema hatusali. Mmemsikia Mtume anasema neno kwa neno, msisali sala ya alasiri gazalini Bani Quraidha. Wenyewe mnaswali hapa, amri ya Mtume sio kuswali hapa. Asema hapana, nyinyi hamjafahamu. Mtume alikuwa anatarajia mufanye haraka. Neno lile ni kuwaharakisha, mwende haraka. Ndio maana ya kwamba asisali mtu hapa ila huko, yani haraka mno. Kwa hiyo makundi mawili tena, watu waliokuwa karibu sana na Mtume, bali wanafunzi wake, wakakhtalifiana juu ya kuifahamu hadithi ya Mtume na maksudiwa yake. Sasa kama wao walikhtalifiana juu ya ufahamu wa hadithi ya Mtume, wakati wao na Mtume wapo macho na uso wanaonana, yule pale tunamuona Mtume na neno lake, watu wamekhtalifiana. Kef sisi huku mwisho wa dunia, baina yetu na baina ya Mtume ni qurun. Tutaelewa moja kwa moja bila kukhtalifiana, na ndio maana inatakiwa ulumul ala upate kustambit min al ahadithi au nusus ahkama, utoe ahkam katika hizi hadithi za Bwana Mtume. Sasa hizi zote inatakiwa uwe na ala, uwe na nyenzo, tools ambazo zitakupa wewe uhodari wa kufahamu kilichopo pale. Au baadaye unakuja tena kusoma fiqh, mustalah alhadith, usulul fiqh na wahalum majara. Lakini Awalu ma tabda'u bihi, hakikisha unaisoma Qur'ani na unaihifadhi na unaisoma vizuri, unaisoma vizuri, sio unaigonga gonga, unaivunja vunja, itakulani Qur'ani. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumalizia dhaili hii iliyobaki, taalau ma'i li atasaffaha ma'akum suhuf at-tarikh. Njoni pamoja nami sasa leo tufungue baadhi ya kurasa za historia na tarikh. Nataka kusema neno muhimu katika mujtama, ndio maana napekua pamoja nami safahati tarikh. Ukiulizwa Mtume alikufa lini, sema alikufa mwaka wa 11 Hijria, yani leo ni mwaka 1445. Kwa hiyo utapiga hesabu hapa kurudi nyuma mwaka wa 10, kwa sababu Mtume hija yake ya mwisho na ya mwanzo ilikuwa mwaka wa 10 Hijria, alipokwenda kuhiji. Mwaka wa 10 huo unamalizika mwezi wa Dhulhijja, yani ndio mwaka ambao mwaka unamalizika 10 Dhulhijja. Akawa Maka Dhulhijja, akaishi Muharram, akaishi na Safar, akafa Rabiul Awwal. Kwa hiyo ni miaka 10, 11 kupindukia kidogo, ukiongeza Muharram na Safar na Rabi', ambao ndio mwaka alofariki Bwana Mtume mtukufu wa daraja. Alipokufa Mtume mwaka wa 11 Hijria, kaja khalifa anaitwa Abu Bakr as-Siddiq, baada yake Umar ibn al-Khattab, baada yake Uthman ibn Affan, baada yake Ali ibn Abi Talib. Kwa muda wa miaka mingapi? Yani miaka 11, kisha baadaye miaka 30, miongo mitatu ya ukhalifa wa makhalifa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuendelea kutoka hapo, yani na kuchukua mpaka mwaka wa 41 40 Hijria kutoka kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo miaka 11 ongeza baadaye hapo na miaka 30 ambayo ilikuja baada ya kufa Bwana Mtume Muhammad kwa khilafa ya Abu Bakri na Umar na Uthman na Ali na waliokuja baada ya Ali. Abu Bakri kafa kifo cha kawaida, Umar kauawa anasalisha msikitini, Ali ibn Abi Uthman ibn Affan kauawa kwa kuchinjwa, kwa kupigwa na maadui wa Uislamu. Ali ibn Abi Talib kauawa wakati anakwenda kusali salatu alfajri asubuhi. Muuaji wa Ali kitwa Abu Lu'lu, na muuaji wa Umar ni mmoja katika majusi waliokuwepo pale Madina. Wote hawa wanaingia katika historia biaswa ilhal, katika hali mbaya, hali nzito. Ali ibn Abi Talib akauawa. Baada ya hapo tena akaja mwanawe Al-Hasan, na yeye akaunganisha Uislamu, mwaka ukaitwa Amal Jamaa. Kisha akaja Muawiya ibn Abi Sufyan, kisha wakaja na watoto wao. Alhasil, mwaka wa 41 ikasimama dola inaitwa Daulatul Amawiya, Daulatul Umawiya, ambayo ni Bani Umayya. Hawa dola yao ilisimama kwa miaka 90 takriban. Maamiri na viongozi karibu 14 walipita. Historia ikatengezwa, wakafanya ya kufanya ma alaihi Bani Umayya. Mengi tunayajua, tunayasoma katika Bani Umayya. Dola ikawa kubwa zaidi ya miaka 90 na ikawa ni wenye kuongoza na kutawala katika hii dunia. Mwaka wa 41 ilisimama Dolatul Umawiya, ikadondoka mwaka wa 132. 132 ilidondoka dola hii, na ziko sababu zake. Sasa katika history walipotusomesha waalimu huwa wanataja baadhi ya maalim au nguzo zilizopelekea mpaka kudondoka kwa dola fulani na kusimama kwa dola fulani. Marwanul Himar, yuko mtu alikuwa akiitwa Marwanul Himar ambaye jina lake ni Marwan ibn Muhammad. Walimuita Al-Himar kwa sababu ya alikuwa strong. Himar ni punda, lakini punda ana sifa zake. Miongoni mwa sifa zake za ukavu, kubeba mizigo, kuweza kutahammal. Basi aliitwa huyu hakimu wa mwisho katika Daulatul Umawiya Marwan al-Himar. Dola yake ilipodondoka Marwan al-Himar, vita vilivyotokea, akaondoka katika nchi ya Baghdad ambayo ndo akaondoka katika asima ya Bani Umayya ambayo ilikuwa Damashq, akaenda akaishi katika sehemu za Iraq, akapigwa vita, akatoweka, akaondoka Iraq, akaenda zake Masri ambako alikufa huko. Hii Daulatul Umawiya kabla ya kuondoka kulikuwa kuna ishara mbalimbali zinaonekana, na waliodondosha dola hiyo ni Bani Abbas, Daulatul Abbasiya, yani baada ya khilafa ya bwana ya masahaba wakaja daula Bani Umayya kuanzia mwaka 41 mpaka mwaka wa 132 ikadondoka Daulatul Umawiya, wakaja dola nyingine inaitwa Daulatul Abbasiya, ambao Bani Abbas hawa babu yao ni katika ammi zake Bwana Mtume Muhammad anaitwa Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, na ndio maana ikaitwa Al-Abbasiyun. Na miongoni mwa vizazi vyao au babu zao ni Abdullah ibn Abbas, habrul umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana ikaitwa Daulatul Abbasiyya kwa sababu asili yao ni kule. Katika mwaka wa 132 mpaka mwaka 656, 656 ndipo ilipodondoka Daulatul Umawiya. Kwa masikitiko, na usiombe kusimuliwa namna ilivyodondoka daula ya Kiislamu hii inaitwa Daulatul Abbasiyya ilidondoka katika mikono yake. Walioidondosha ni Wamongolia. Wamongolia ambao walikuwa ni watu maadui wakubwa wa Uislamu wakati huo, wakiongozwa na jemedari wao akiitwa Holako. Hapa ninachotaka kuzungumza mimi sio historia, lakini nakupa hizi lamahat, nataka nikuambie jambo ndani ya historia. Holako akawa anawasiliana kutoka ikulu na waziri mkuu wa Waislamu, waziri wa Al-Mustasim, jina lake Ibn al-Alqami. Khiana. Sasa hivi mambo yote yako sawa, njoo. Kiongozi wao kazi yake kucheza na njiwa tu, starehe zimembana, hakuna lolote, njoo. Na huyu bwana anaahidiwa, mimi nikija nikiiteka Baghdad, ambayo ilikuwa ndo daula, ndo asimatul khilafati al-Abbasiyya. Baghdad ndiyo capital city ya Bani Abbas, Damashq ilikuwa ndo capital city ya Bani Umayya, Makka na Madina wakati wa khilafa ya Bwana Mtume ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo kwa risala zilizokuwa zikija pale na utepetevu na kutokuwa yakdhani kwa kiongozi Al-Mustasim, Waislamu walipata kipigo hakiwezi kusahaulika katika historia, na si kipigo tu cha kupotea kwa roho, bali mpaka material zetu zilizofanyiwa kazi, vitabu, elimu nyingi mno zilizokuwepo wakati huo zilifujwa. Baadhi ya ulama wanabaligh wanasema vile vitabu vilivyokuwa vikiandikwa vya zamani vilitupwa katika mito ya Iraq, basi ikawa unaweza ukapita juu ya maji kupitia vile vitabu, ikafanya kama daraja. Usiulize kuhusu damu za Waislamu zilizokuwa zikitiririka mpaka mito ya Iraq ilibadilika rangi, ukafikiria ni mto wa damu. Wa Mongolia walifanya kazi hiyo. Sasa nikurudishe katika mwaka wa 30, mwaka wa 29 baada ya 100, yani mwaka 129 na 27. Hapa Daulatul Umawiya ndio ilikuwa inakata roho, kwa sababu imesimama Daulatul Abbasiya, Mwaka wa 132. Kwa hiyo 27, 28, 29 hapo ilikuwa inakata roho. Kilichoifanya ikate roho kilikuwa kinaonyesha, kinaonekana. Kule Khurasan alikuwapo kiongozi mmoja Al-Kinani. Alipoona kwamba mmoja katika matreta na maadui wa Daulatul Abbasiyya wa Daulatul Umawiya ameanza siasa na akaanza maneno na akaanza ulinganiaji na akaanza kuincite na kuwakusanya kusanya watu juu ya thaura, mapinduzi juu ya Daulatul Amawiya. Kiongozi wa amiri wa Khurasan, alikuwa anaona mbali, aling'amua haya akayaona. Amiri huyu alikuwa na ulimi wa kuweza kusema kwa njia ya mashairi, na shairi ni moja katika fani za kuweza kufahamu lugha ya Kiarabu. Ukienda katika vitabu vya tafsiri utakuta huko adabul arabi, usiulize. Na katika viongozi wetu wakubwa Imam Shafi'i alikuwa ni hodari katika hilo, alijizuia tu kutokamana na washairi wengi walikuwa wanakwenda ovyo, asije akaitwa mshairi. Mpaka wakati anaenda zake Masri, aliwahi kusimama akawaambia watu, raaitu nafsi tatuqu ila misri wa min duniha ardhi almahamihi walfaqr wa min duniha ardhu almahamihi walqafr. Jamani, nimeamka, roho yangu nafsi yangu inatamani kwenda Masri. Laqad asbahat nafsi tatuqu li misri, imepambaukiwa nafsi yangu inatamani kwenda Misri. Wakati huo yuko Iraq, akauliza sual na kujiuliza nafsi yake, falastu adri a ila alfawzi walghina usaqu ilaiha am usaqu ila qabri. Najiuliza, I wonder, atasaal, huku Misri mimi napelekwaje? Napelekwa katika kilele cha kufaulu, utajiri, wasaa. Nafsi imetamani kwenda huko, lakini kinachonipeleka huko nini? A ila alfauzi walghina usaqu, nenda katika kufaulu na kilele cha mafanikio, am usaqu ila kabri, au ndo napelekwa kaburini hivi ndo naenda kufa huko. Waliokuja baadaye wakasema kumbe Shafi'i alikuwa anaona mbali, alipelekwa kwa yote mawili, alfauzu walghina walqabr. Alipata kufaulu kukubwa Masri, akawa na madhhabun jadid au qaulun jadid, akafa huko. Imam Shafi kazi kwa Masri. Yote mawili aliyoyataja yalitokea. Kwa hiyo huyu kijana aliyekuwa kule Khurasan akaandika barua kwa amiri kiongozi wa wakati huo wa Bani Umayya, alipoona kwamba mipango ya mapinduzi inaandaliwa kila kona kuipindua Daulatul Umawiya, akasema maneno haya, na haya maneno ndiyo ilikuwa nazunguka kote, lakini ndo nataka kuyasema haya maneno. Ukiyachukua ukiyapeleka kwa wanasiasa ndiyo pahala pake. Haya maneno ukiyachukua ukiyapeleka kwa ulama na mashekhe ndiyo pahala pake. Yani kwa wanasiasa ya tafiti, kwa mashekhe na ulama ya tafiti, kwa taasisi ya tafiti, kwa wanandoa yanafaa, kwa mashirika na taasisi mbalimbali yanafaa, kwa miji na majirani yanafaa, kwa majumba yetu yanafaa, kwa mahusiano yetu yanafaa. Yani ni maneno ambayo pale utakapoyadondosha yanafanya kazi. Na hali yetu ya leo inaashiria kwa maneno hayo, inaashiria kwa hali hizo. Ukitupa macho yako pahala popote, iwe uwanja wa siasa, uwanja wa taalimu, Uwanja wa elimu, uwanja wa ushirikiano, uwanja wa uhusiano, uwanja wowote maneno haya yanakwenda kukaa. Sasa yasikilize, anasema ara tahta ramadi ramida wa midha jamri, ara tahta ramadi wa midha jamri wayushiku an yakuna lahu dhiramu fa inna an-nara bil'udaini tuzka wa inna al-harba mabda'uha al-kalamu fa in lam yutfiha uqala'u qaumin kana waqudaha juthathun wa hamu. Faqultu fi nafsi muta'ajjiban aiqadu umayya am niyamu fa in yaqadat fatilka baqa'u mulkin wa in raqadat fa inni la ulamu. Akamaliza, hajamaliza, maneno ni marefu na yafupisha. Mahala shahid na baitul qasid ni hapo. Njoo ya tafsiri haya maneno yanamaanisha nini. Alipomuona Abu Muslim al-Khurasani ambaye ndio alikuwa ndio kiongozi wa mapinduzi au thaura ya kuidondosha Daulatul Amawiya, yaathu fil ardi fasadan, ameshaanza maneno maneno, choko choko, uchochezi na kuwarubuni watu na kusema maneno juu ya daula ile. Alipoyaona yale, akapeleka barua kwa njia ya mashairi kwa kiongozi katika Daulatul Amawiya ambaye ni kiongozi wa mwisho tumesema ni Muhammad huyu Al-Himar, ambaye Marwan ibn Al-Himar, Marwan ibn Muhammad Al-Himar, kwamba naona mimi chini ya jivu kuna fukuto. Ara tahta ramadi, naona chini ya majivu, wa midha jamrin, fukuto la mkaa, kuna fukuta, yani kufukuta, naona alama ishara za kaa la moto linamemetuka na kutoa moshi, naliona, naona makaa ya moto, jivu chini yake kuna makaa ya moto na yanafukuta. Ara tahta ramadi wa midha jamri wayushiku, karibuni, very soon, wayushiku an yakuna lahu dhiramu. Sasa hivi muda mchache tu unaokuja moto utaanza kuwaka, mkaa huu utakuwa sio fukuto tena, moto utawaka. Kwa sababu mkaa ukiwa karibu kuwaka unauona, mkaa ukiwa karibu sasa kushtadi unaona zile ishara zake. Na yeye anasema wayushiku an yakuna lahu dhiramu, sasa hivi moto utaroroma, sasa hivi si muda mrefu. Lakini anasema illam yutfiha uqala'u qaumin, illam yutfiha uqala'u qaumin, ikiwa watu wenye akili, wenye maono, wenye kuona mbali, wenye busara, wenye hekima hawatokimbilia kuuzima ule moto. Illam yutfiha uqala'u qaum, maanake katika qaum kuna watu wa aina mbalimbali. Sasa wapo wengine wanaitwa uqala, watu ambao wanasoma alama za nyakati, na wao wanaona mengi, wanaona mambo yanakuja na wanaweza kukuambieni tunakoelekea ni kubaya, msiwapuze aslan abadan watu wenye rai na kuona mbali. Bwana, wazee wamesema, na mara nyingi wengine wanakuwa ni wazee kwa kuwa wazee wana khibra na experience ya kuyaishi mambo na kukutana na mengi. Kwa hiyo wanapokaa wakasema, hapa usikae, usifanye, usitende, usije, usiondoke, usiseme. Fikiria mara mbili mbili mambo yako. Wayushiku an yakuna lahu dhiramu, karibuni hivi kutaanza kuwaka moto. Fa in lam yutfiha uqala'u qaumin, ikiwa walokuwa na akili hawatowakamata mikono wakauzima ule moto, Kana waqudaha juthathun wahamu, natija yake mtaona mili tu imetapakaa, imeshaungua moto kila kona. Mtaona moto huo utakapofanya kazi. Akasemaje? Akasema fa inna an-nara biludaini tudhka, zinatosha njiti mbili tu kuwakisha moto. Njiti mbili tu zinaweza zikawasha msitu mzima, hata kama ni sehemu kama kisiwa. Angalia Hawaii namna ilivyoteketea. Moto unaweza ukadestroy the whole mantiqa, the whole place, ikawa ni huwezi ukafikiria kama kulikuwa kuna watu. Basi huyu anasema fa inna an-nara bil'udaini tudhka wa inna al-harba mabda'uha al-kalamu, hakika moto kwa njiti mbili huwaka mno, na hakika vita mwanzo wake huwa maneno. Vita mwanzo wake ni ugomvi, ni maneno, nipe nikupe, ukinipa kilo nitakupa kilo 2.5, sikubali, siwezi kukaa kimya, hatukubali hivi, tumedhalilishwa, imetokea hili, yote yanatokea nao, na inawezekana yakawa kweli, lakini tatizo vipi unayahandle mambo? Itil buyuta min abwabiha, ziendee nyumba kwenye milango yake, sio kuta zake ukaparamie. Sasa maneno haya yapeleke kwa wanasiasa, na mimi sijazungumza kuwahusu wanasiasa, nimesema yanafiti kila pahali, kwa sababu membari yangu hii sio membari ya siasa. Hii ni membari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini tunaishi na wanasiasa, tunaongozwa na wanasiasa, ni majirani wa wanasiasa. Mambo haya yapo katika mitaa. Waambie hivi, fa inna an-nara bil'udaini tudhka wa inna al-harba mabda'uha al-kalam. Moto huwakwa kwa vijiti viwili tu, lakini pia vita mwanzo wake huanza maneno. Waulize wote arbabul harb, ile mibabe ya vita, watakwambia ilikuwa hivyo hivyo. Munawashat. Kabla ya vita kuna vitu vinaitwa munawashat. Huyu karusha mkuki, huyu karusha jiwe, huyu. Sasa hivi vyote hivyo vinatanguliwa kwanza na maneno. Nini? Kwani nini? Kwani nini? Wewe ukiona vijana wameshikana mashati, kwanza imetangulia maneno. Ukiona mtu kapigwa kichwa kavunjika meno, kwanza kumetangulia maneno. Ukiona watu wamepigana, wameuana, fuatilia, utaona maneno, alinitukana, alinitusi, aliniambia hivi. Hayo maneno yanawezekana yakawa kwa ishara au yakatoka katika ulimi. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema alipoulizwa na Uqba ibn Amir al-Juhani, man najatu ya Rasulullah, man najatu, tutafanyaje ili tufaulu, ili tuokoke ya Rasulullah, tufanye nini? Mtume akasema, amsik alaika lisanak waliyasaaka baituk wabki ala khati'atik, rawahu Tirmidhi. Mtume akamwambia kufaulu, unauliza kufaulu, kamata ulimi wako, zuia ulimi wako, tena ikutoshe nyumba yako, yani waliyasaaka baituk, tulia nyumbani kwako, kwa maana kwamba usifuatilie fuatilie ya watu, usifuatilie fuatilie ya wengine, angalia ya kwako. Rahimallahu mra'an qala khairan faghanim au sakata fasalim. Mwenyezi Mungu anamrehemu mtu ambaye amesema neno zuri akafaidika, au akakaa kimya akasalimika. Rahimallahu mra'an qala khairan faghanima au sakata fasalim. Ukitaka kusema sema zuri, sio zuri tu kwako, hata kwa manufaa ya umma.
Kama huna la kusema zuri, kaa kimya usalimike. Na hii ni hadithi pia ya Mtume kwa upande mwingine, maneno haya yanasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, muttafaqun alayh. Anayekuwa anamwamini Allah na siku ya mwisho, kweli ana imani, akitaka kusema aseme zuri au anyamaze kimya. Sasa anawaambia viongozi wake, ara tahta arramadi wa midha jamrin wa yushiku an yakuna lahu dhiramu fa inna an-nara bil'udaini tudhka wa inna al-harba mabda'uha al-kalamu fa in lam yutfiha uqala'u qaumin kana waqudaha ala juthathun kana waqudaha juthathun wahamu. Anasema faqultu mutaajiban fi nafsi. Mwisho anamaliza, mimi ninasema kwa kushangaa tena najiuliza nafsi yangu, aaiqadhun umayyatu am niyamu? Hawa Bani Umayya, hata anawazungumza mabosi wake, watu wake aliyowapa na barua hii, akiwaambia hatari inayokuja. Aaiqadhun, je, wameamka hawa, wako macho? Am niyamu, au wamelala hawa watu? Inaonekana ilikuwa sio sarhatul ula, sio ukelele wa mwanzo. Inaonekana ilikuwa sio nasaha ya mwanzo, alikuwa kishasema. Sasa anajiuliza, lakini hali inamwambia laqad asma'ta law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi. Utasikika ikiwa unasema na mtu aliye hai, lakini je, kama unasema na mtu aliyekufa utakuwa unapiga kelele tu. Basi akasema, nikawa najiuliza, aiqadhu umayyatu am niyamu, hawa Bani Umayya kweli wa macho wamelala? Je, kuna mtu yuko macho anaona haya ninayoyaona au wamelala? Kisha akamalizia akasema, fa in yaqadat fatilka baqa'u mulkina. Ikiwa maswali mawili niliyouliza, wa macho wamelala, ikiwa wako macho, basi ufalme utabakia, yani bado tutakuwepo madarakani, bado tutaongoza. Kuongoza kwetu kutategemea kuwa macho kwao. In yaqadat fatilka baqa'u mulkin wa in raqadat, lakini ikiwa wamelala, fa inni la ulamu, mimi sitolaumiwa, msije mkasema sikusema au sikuwaambia. Nawaambia. Hiyo ilikuwa kati ya miaka 129 na 30, 32 Daulatul Umawiya ikadondoka, ikaingia Daulatul Abbasiya. Sasa maneno haya yanaweza yakaingia katika society yoyote ile. Inna, piga mstari chini wa maneno, inna an-nara bil'udaini tudhka wa inna al-harba mabda'uha al-kalamu. Piga mstari miwili mitatu minne mpaka 10 chini ya maneno haya. Moto unawaka kwa njiti mbili tu, lakini vita mwanzo wake ni maneno. Mwenyezi Mungu atusalim salama na fitna za dunia, atuendeshe katika kheri, atupeleke katika kheri, atutoe katika kheri, atupeleke katika kheri, atutoe katika ujinga tupeleke katika elimu, atutoe katika ufukara tupeleke katika uwezo wa saa. Allahumma akhrijna min ash-shaqawati ila as-saada.
Hayya 'alal falah.